Tuangazie sasa habari za spoti ambapo kocha wa kilabu cha Mathare United John Kamau amesema kuwa timu yake iko tayari kutoa ushindi dhidi ya Tusker FC kwenye mechi ya ligi kuu ya soka humu nchini itakayochezwa uwanjani Kasarani. Kamau alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya upanzi wa miti kilabuni humo ikiwa ni mojawapo wa njia za kukabiliana na athari za tabia nchi.
Baada ya kusajili ushindi wao wa kwanza msimu huu mwishoni mwa juma iliyopita, Mathare United inapania kuendeleza hali yao ya kuandikisha matokeo ya kuvutia watakapomenyana na Tusker FC Jumatano hii. Jumatatu asubuhi, timu hiyo iliimarisha mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi hiyo.
Me personally, my target is to have 10 goals, of which is achievable because we are well prepared all the way from the management to the players. We are well motivated.
John Kamau anaamini itakuwa mechi ngumu, lakini ana imani na wachezaji wake.
My expectation, first of all, is to make sure that my players work within the principles of Mathare United. Because if you can be in a position to take care of that, then I think the game won't give us so much headache.
Tusker itajitosa ugani ikinuia kutoa ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kupoteza mechi zao zote mbili za ufunguzi dhidi ya KCB na Posta Rangers. Kamau aliongoza timu katika hafla ya upanzi wa miti huku klabu hiyo ikiendelea kutekeleza mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Since the invention of Mathare United, community service ni kitu imekuwa, miti zimepandwa. Kuna miti zingine ziko hapa, ziko around hapa, zilipandwa na Maisa na Mathare United pia.
Also help us to get in touch with the communities, the young boys and girls who look upon these professional players, because most of them want to be like them.
Frederick Mwoki, Darubini Michezo.